Mtazamaji wangu, nyumbani ni nyumbani, hata uzurure vipi, hata uende mbali, nyumbani ni nyumbani, lazima utaweza kurejea. Mbona nimeweza kusema haya mtazamaji wangu? Bwana Jalang'o ameweza kuonekana ni kana kwamba ameweza kumwomba Baba Raila Amolo Odinga, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, msamaha katika picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Jalang'o alikuwa ni miongoni mwa wabunge ambao waliweza kumtoroka kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya Bwana Ruto kuweza kuwaonga kitu kidogo ili waweze kuhamia upande wake. Lakini inaonekana kwamba Jalang'o ameweza kukaa chini, ameweza kupima, ameweza kupiga hesabu. 2027 niweze kurudi kwa comedian, 2027 niweze kurudi kwa studio, haitakuwa poa. Kwa hivyo wacha nirudi kwa baba niweze kuzungumza naye. Karibu mtazamaji, niweze kukufafanulia details more, yani habari nyingi kumuhusu Jalang'o naye Raila, kile ambacho waliweza kuzungumza, niweze kukuelezea ni kwa sababu gani Jalang'o ameweza kuamua sasa, wacha nifanye U-turn. Sitaki bwana niweze kupoteza kiti changu. Jina langu ni Mr. Igoit na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Mtazamaji, nahisi kwamba kama haujaweza kupiga subscription unapitwa na mengi zaidi. Cha msingi tu uweze kupiga sub, uweze kuturn on notification, kisha uweze kulike mtazamaji video. Utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kujipatia updates zetu kuntu kabisa pindi tu tunapozi upload. Kila ambacho nakuomba kipindi ambapo naendelea kukomenti, tafadhali weza kutujuza eneo ambalo upo sasa hivi. Yaweze ikawa uko ndani ya Kenya plus 254 njia Zakayo, tafadhali weza kutujuza eneo ambalo upo sasa hivi. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutujulisha taifa ambalo upo, unazidi kutafutia watoto wako, jamii yako unga. Mtazamaji wangu, mtazamaji, nyumbani ni nyumbani, hata uzurure vipi. Bwana Jalang'o, unajua alionyesha baba kiburi kipindi ambapo aliweza kuhama. Baba akaweza kumtishia akamwambia, okay basi hatujakataa, nchi yetu ni ya demokrasia, tunataka uweze kufuata demokrasia. Kama uweza kuamua kwenda upande wa Zakayo wa chama cha Wilbaro, fanya hivi, resign, andika barua ya kuacha kazi, tuende katika uchaguzi mdogo, ndio tutajua mwanaume ni nani. Mweza kuona Jalang'o inaonekana kwamba ameweza kukati chini, ameweza kupiga hesabu, ameona hapa si kuzuri, ameona hapa si kuzuri. Mengi tutakula mtazamaji. Kwanza kabisa pata taswira jinsi ambavyo inasemekana hapo kwamba Lang'ata constituency member of parliament Felix Odiwuor, popularly known as Jalang'o, has hinted a possibility of a reconciliation with Orange Democratic Movement ODM party leader Raila Odinga. Hii ni njia moja mtazamaji ya kuweza kuomba msamaha. Ameweza kuamua sasa wacha amuombe msamaha kinara wa muungano wa Azimio kwa sababu bwana, unajua unga kupotea si mchezo. The comedian come a politician took to his social media on Sunday, not Saturday, on Sunday, July 29th, and shared pictures of himself and the Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga. Unajua mtazamaji, ukiwa umemkosea baba, sio rahisi uweze kumpata kwa sababu kuna wale ambao lazima uweze kupita kwake ndio uweze kumpata. Kwa hivyo bwana Felix Odiwuor almaarufu kama Jalang'o inaonekana kwamba ameweza kupita vigezo hivyo, inaonekana kwamba mpaka akaweza kukubalika sasa, wacha niketi na baba chini. Alongside seven other, Jalang'o has been on the ODM party's wrong side after meeting with President William Samoei Ruto, his party political rival, without notifying his leader Raila Odinga. Unajua, wacha nikwambie mtazamaji, baba hana shida na Jalang'o, baba hana shida na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao wanaenda kupatana na Bwana Ruto. Hana shida kwa hilo. Shida ambayo ako nayo ni wakati ambapo unamuonyesha kiburi. Hilo mtazamaji, tutaweza kuelewana. Ni wakati ambapo unamuonyesha kiburi. Kiburi kigani mtazamaji? Narejelea hapa. Kipindi ambapo unaamua kwenda kupatana na mtu ambaye anawanyanyasa wa Kenya, Bwana William Samoei Ruto, lakini haujaweza kuacha ujumbe kwa kinara wa muungano wa Azimio kwamba baba, niruhusu niweze kupatana na William Samoei Ruto. Baba aweze kukuambia okay, basi kama unataka kwenda huko, ni lipi ambalo unataka kwenda kufanya? Okay, Nataka kama ni Jalango, nataka kwenda kumwambia barabara upande wa Lang'ata, nataka kumwambia mashule upande wa Lang'ata, nataka kumwambia kitu fulani kitu fulani aweze kukifanya. Baba hana shida kwa hilo. Si uliona Gladys Wanga, si uliona Peter Anyang' Nyong'o, wote akina huyu gavana wa Siaya James Orengo, si walikuwa na William Samoei Ruto? Lakini kwanza waliweza kuconsult bwana Raila Odinga, lakini hao wengine waliweza kuonyesha baba kiburi. Baba akawaambia, okay basi, kama mmeweza kunionyesha kiburi, resign, tuende by election tuweze kuona ni nani ndio mwanaume. Umeweza kuona mtazamaji. In the room, other political leaders present were a former defense CS Eugene Wamalwa, former Murang'a Governor Mwangi Wa Iria, and the former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya. Nadhani kwamba mtazamaji, wacha nikuelezee taswira hii penye baba waliweza kupatana na Jalango. Walikuwa kwenye hafla fulani ya kuweza kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto wa Caleb Amisi. Caleb Amisi ni mbunge mmoja wa muungano wa Azimio ambaye ni vocal sana, ambaye anajulikana hapa nchini kwa utendakazi wake, kusimama imara na muungano wa Azimio. Kwa hivyo baba akaweza kualikwa kuweza kuwa kama, yani tuseme for example, master of ceremony ama nini, mgeni wa heshima kwenye sherehe. Kwa hivyo baba naye akaweza kufika. Jalango naye akapata muda akafika ndani, wakapatana na baba, wakaweza kureconcile, wakazungumza. Hata picha zingine unaona wakiwa wamekaa karibu, wanapiga gumzo hapa na pale. So katika hiyo hafla palikuwepo na Eugene Wamalwa, former Murang'a governor ambaye ni Mwangi wa Iria, pamoja na deputy ODM leader ambaye ni Wycliffe Oparanya. The photos have exiled mixed reactions among Kenyans online, speculating of whether the MP has reconciled with the party leader Raila Odinga after months of differing politically. Yani watu wameweza kusema kwamba huenda bwana Raila Odinga ameamua kumsamehe huyu mtoto. Huenda baba Raila Amolo Odinga ameweza kuona hapana, nikiacha huyu mtoto huenda akapotea kabisa, na alianzia mambo ya comedy, nikimwacha aweze kurudi katika mambo ya comedy itakuwa vizuri. Kitu ambacho mtazamaji nataka tuweze kuchambua ni hiki. Kitu ambacho nataka uweze kuangalia ni hiki tu. Angalia katika hizo picha. Tunaanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Alafu utaniambia ni nini ambacho kinaendelea hapa. Picha ya kwanza, Bwana Jalango alikuwa ameketi kule mwisho kwa kona. Umeweza kuona mtazamaji. Alafu kutoka hapa mwanzo tukaona Mwangi wa Iria, tukaona baba akiwa ameketi ni kama hakukuwa na interest kabisa na Jalango. Alafu upande mwingine tukaona ni Bwana Eugene Wamalwa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani. Umeweza kuona. Alafu pamoja na wageni wengine ambao waliweza kufika kwenye hii sherehe. Umeweza kuona Bwana Jalango alikuwa ni kana kwamba alikuwa anaona aibu sana. Picha ya pili bado ni hiyo, walikuwa wanapiga gumzo. Sasa tukuje kwa hii picha ya tatu ambapo unaona Mwangi wa Iria, baba katikati, alafu Bwana Jalango akiwa amekaa hapo hivyo karibu na baba, alafu kule mwisho unaona Bwana Eugene Wamalwa ni kama ana smile ki design fulani hivi ya kuchekesha tu, ya kusema huyu kijana alikuwa amepotea, huyu kijana ataweza poteza kiti, wacha arudi nyumbani. Ama nimeweza kudanganya? Angalia tu hiyo picha mtazamaji. Alafu kisha picha ya tatu tukaona baba akiwa ameketi sasa na Jalango, ni kana kwamba kuna kitu ambacho Jalango alikuwa anamnong'onezea baba. Wanacheka vizuri kabisa. Baba aweza kumwekea Bwana Jalango mkono kwa mguu wake. Jalango naye kwa heshima akaweza kurudisha mkono kutoka juu. Tukaona hapa hivi ni kana kwamba mtazamaji, baba ameweza kuamua kumsamehe kijana. Kwa sababu gani mtazamaji? Ni kana kwamba baba yupo willing kuweza kuweka huyu kijana ambaye ni Jalango kwenye njia sawa, lakini inaonekana kwamba Bwana William Samoei Ruto ndiye anamdanganya. Kumbuka kwamba iwapo Bwana Jalango hataweza kutumia muda wake mzuri kama sasa hivi kuweza kuelewana na baba, 2027 ataenda kukaa na kazi ngumu zaidi. Kwa sababu gani? Kuna viongozi kama vile Gaucho, nimeweza kusikia Gaucho akisema kwamba anataka kuweza kugombea kiti cha Lang'ata ifikapo mwaka 2027. Na the moment baba ameweza kukuunga mkono na kuambia hakuna kitu ambacho tutaanguka, ni kupenya unapenya, alafu yule ambaye mnabishana naye anaenda nyumbani kwenda nyumbani. Umeweza kuona mtazamaji? Watu wengine wanasema kwamba Huenda hii ni njia moja Bwana Jalango anazidi kuomba msamaha baba, haswa baada ya hivi karibuni, unajua wale wabunge wote ambao waliweza kuenda kinyume na katiba ya chama cha ODM na wakaweza kupatana na Bwana Ruto waliweza kuchukuliwa kuweza kupewa adhabu, waliweza kuitwa kwa disciplinary committee, kisha wakaweza kukaa chini wakaandikisha taarifa, wakaulizwa maswali. Huenda hii ni njia moja Bwana Jalango anataka kumpembeleza baba, kwa sababu sasa hivi mustakabali wa wale wabunge wote ambao waliweza kuhamia upande ama waliweza kwenda upande wa Ruto bila kuweza kuambia baba kwamba tumeenda kwa upande wa Ruto, mustakabali wao sasa hivi umeweza kusalia kwa chama. Wanaweza wakawatimua chamani, waandike barua kwenda kwa chama cha, yani kwenda kwa IEBC wasema kwamba wache uchaguzi ufanye nini, wache uchaguzi uandaliwe. Na huenda hii ni njia moja sasa Bwana Jalango ameweza kuona hapana, naweza nikamwaga unga wakati wowote. Akaweza kuamua kwamba wacha niende niketi na mzee niweze kumueleza hili na hili na hili, aniweze kunisamehe. Muweze kuona mtazamaji, hayo ni kulingana na maoni yangu. Sijui maoni yako ni yepi, sijui maoni yako ni yepi. Hayo ni kulingana na maoni yangu. Kuna kaka yangu mzuri hapa hivi anaitwa Kaka Rogers, Kaka Sungura, Rogers Kaka Sungura. Ako na channel fulani hapa hivi YouTube kwa hilo jina. Aliweza kusema hivi, Raila does not keep any grudge like your new master Ruto. Baba is a father. Alikuwa anaambia Bwana Jalango kwamba baba si mtu ambaye anaweka chuki kwa roho, kama tajiri wenu ambaye aliweza kuwaonga mkaenda upande mwingine. Lakini mimi nadhani hii ilikuwa ni kana kwamba alikuwa anaomba msamaha. Alikuwa anaomba msamaha. Alikuwa anaomba msamaha. Mwingine anayeitwa Sultan Angel Dimaka akaweza kumwambia hata upige picha na baba, hatuwezi sahau ulisema yes kwa financial bill. Watu wanamwambia bwana, hata upige picha na baba kivipi? Hatuwezi kusahau kwamba uliweza kupiga picha, yani uliweza kupigia kura ile bajeti ambayo inaumiza, inakuja kumuumiza Mkenya, ukaweza kusema kwamba wacha ipite. Lakini je, kulingana nawe, kulingana nami naona ni kana kwamba anaomba baba msamaha, aweze kumwambia hapana mzee, nimekosea, lakini wacha nirudi niweze kuketi chini tu iron tuone penye nilikosea. Kumbuka hivi karibuni waliweza kuitwa kwenye komiti ya disciplinary, kisha wakaweza kuandikisha taarifa. Je, kulingana nawe, kulingana na maoni yako, je, maoni yako ni yepi baada ya Bwana Jalango kuamua hapana, upande ule wa Zakayo nitaweza kuambulia patupu, wacha nirudi kwa mzee alafu niweze kuketi chini tuzungumze, tuone penye palianza kufujia, kufuja, yani tuweze kuona penye paliweza kutoboka, alafu mvua ikaanza kuingia kwa nyumba. Umeweza kuwa natoa mchango wako wa maoni na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoet. Usicheze mbali tafadhali, zidi kupiga subscription.